Karibu tena mpenzi msikilizaji wangu, naitwa Deborah Mwangomo, ni Licensed Professional Counselor Associate wa Nevet Counseling Center iliyopo Dallas, Texas. Nevet Counseling Center ni kituo cha kutoa ushauri nasaha na pia tunatoa mafunzo ya elimu ya afya ya akili kwa wasikilizaji wetu mahali popote pale walipo. Karibu sana na usikose kusubscribe, kulike our channel na pia kutoa maoni. Tunapenda sana kusikia kutoka kwako. Karibu sana. Leo tunaendelea na somo ambalo tulishaanza hapo awali kuhusu tabia na mifumo ya maisha inavyoweza kuchangia katika kuimarisha au kuharibu afya ya akili. Kwa hiyo tabia na mifumo ya maisha ambayo tunayoishi kila siku yanaweza either yakaimarisha au yakaharibu afya zetu za akili. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya mwili na akili. Kwa hiyo kuna mambo mengine, magonjwa ya mwili yanaweza kusababisha magonjwa ya akili na magonjwa ya akili yanaweza kusababisha magonjwa ya mwilini. Mfano wa magonjwa ya mwili yanaweza kusababisha magonjwa ya akili ni kama vile magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari, kansa, ukimwi, arthritis na magonjwa mengine makubwa mengi yanaweza kusababisha changamoto ya afya ya akili. Watu wanaosumbuka na magonjwa haya mara nyingi wanasumbuka na hofu, wanasumbuka na depression, wanaweza wakasumbuka na mawazo ya kujiua kwa sababu ya maumivu na mambo wanayopitia na magonjwa na changamoto nyingine nyingi tu za kiakili. Na magonjwa ya kiakili yanaweza kusababisha magonjwa ya kimwili kama vile depression na anxiety vinavyoweza vikaleta maumivu mwilini, kuumwa kichwa kwa sababu ya kuwaza sana, au kwa sababu ya kuwaza sana mtu anachanganyikiwa, mtu kuwaza sana pia mtu anachanganyikiwa, au magonjwa kama depression kwa sababu mtu anakuwa na huzuni, hajisikii kufanya chochote kile, anaweza pia akasumbuka na matatizo kama ya kisukari kwa sababu ya ulaji mbaya, kwa sababu watu wenye depression waga anakuwa na mawazo mpaka hajali tena, hajali mambo yoyote yanayoendelea. Kwa hiyo anaweza kaanza tabia ya kutokujali, tabia ya kutokulala, tabia ya kula vizuri au kufanya mazoezi na akajiingiza kwenye matatizo makubwa pia ya changamoto za mwili. Kwa hiyo kuna connection kubwa sana kati ya mwili na akili, na magonjwa ya mwili yanaweza kaathiri akili, akili inaweza kaathiri mwili. Ndio maana ukienda kwa mtaalamu yoyote ule wa afya ya akili, kabla hajaendelea na kitu chochote atakusikiliza na atafanya biopsychosocial assessment. Hii ni ukaguzi wa jinsi mambo ya kibiolojia, ya kisaikolojia na ya kijamii, ya kifedha na mambo mengine yote yanayokuzunguka yanavyoweza kuchangia kuleta changamoto ya afya ya akili. Na leo tutaangalia tabia mojawapo ambayo inaweza kukusababishia changamoto ya afya ya akili. Ni tabia ya kutokujali afya ya mwili. Na jinsi gani mtu hajali, anaonyesha kutokujali afya ya mwili? Jambo la kwanza ni tabia ya kutokufanya uchunguzi wa afya ya mwili mara kwa mara. Kama hufanyi uchunguzi wa afya ya mwili mara kwa mara, ni kwamba hujali afya yako. Kwa hiyo hujui mambo yanayoendelea kwenye mwili wako, na utakuwa unaishi tu mpaka utakuja kukuta tu labda tayari umeshakuwa na matatizo makubwa kwenye ya afya yako. Na kuna faida ya kujali kufanya uchunguzi wa mara kwa mara ni kwamba utaweza kugundua matatizo mapema au shida ambazo zinaweza kukupelekea kwenye matatizo. Ndio maana unakuta watu wengine akienda kwa daktari kuweza kufanya uchunguzi, anashauriwa either abadilishe aina ya chakula anachokula au aongeze kufanya mazoezi au arekebishe ratiba yake ya kulala na mashauri mengine yote ambayo yanaweza kusababisha kuimarisha afya yako ya mwili. Kama uende kufanya uchunguzi ni kwamba utajishtukizia tu na magonjwa makubwa na unaweza ukapata changamoto ya afya ya akili. Kama nilivyosema, magonjwa mengi ambayo unaweza ukayazuia ambayo ni lifestyle pia yanaweza kukuletea changamoto ya afya ya akili. Tabia nyingine inayoonyesha kama hujali afya yako ni tabia ya kutokufanya mazoezi. Mazoezi yana umuhimu sana mwilini. Kama hufanyi mazoezi, unaongeza chansi kubwa ya kupata matatizo ya afya ya mwili na matatizo ya afya ya akili. Matatizo yanayotokana na kutokufanya mazoezi ni makubwa tu ambayo yanaathiri afya zetu. Tunaona mazoezi yana faida kwenye mwili, lakini napenda tufocus tu mazoezi yalivyokuwa na faida kwenye akili, na tutafocus na eneo moja tu leo, mengine tutaongea wakati mwingine. Ni kwamba unapofanya mazoezi mara kwa mara, ni kwamba mtiririko wa damu unakuwa mzuri sana kwenye mwili na kwenye akili. Kwenye akili ni kwamba mtiririko wa damu unakuwa nzuri, alafu mazoezi yanafanya kazi sana kwenye sehemu moja ya ubongo inayoitwa hippocampus, ambayo hippocampus ni sehemu ambayo ya kuhifadhia information, kumbukumbu kwenye ubongo. Unapofanya mazoezi hippocampus inaongezeka ukubwa.
Kwa hiyo ni kwamba unaongeza memory storage kwenye ubongo wako. Kwa hiyo mazoezi yanakusaidia kuongeza memory storage, ambayo kama una memory storage kubwa ni kwamba unapunguza chance ya kupoteza kumbukumbu sana kwa kiasi kikubwa. Na kama umeshaanza kupoteza kumbukumbu ni kwamba ukiendelea kufanya mazoezi unapunguza ile kasi ya kupoteza kumbukumbu, kwa sababu kawaida watu wanaopoteza kumbukumbu ni kwamba anaanza kupoteza kumbukumbu, lakini ugonjwa unaendelea kwa kasi sana baadaye. Lakini kama utaendelea kufanya mazoezi ni kwamba unapunguza ile kasi ya kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo mazoezi yana faida sana kwenye akili zetu kwa sababu yataweka kumbukumbu zetu katika hali nzuri. Tabia nyingine inayoonyesha kuwa hujali afya yako ni tabia ya ulaji mbaya. Ni ule ulaji ambao nimeweka katika hali tatu. Ya kwanza ni kula kupita kiasi, unakula chakula kingi kupita kiasi. Ya pili ni kujinyima chakula kupita kiasi. Ya tatu ni kula chakula kisichokuwa na manufaa mwilini. Tuanze na ile ya kwanza ya ulaji kupita kiasi. Kuna tabia ile ya ulaji chakula kingi kupita kiasi, mtu anakula chakula kingi sana. Jina la kitaalamu inaitwa binge disorder. Ni shida ya kisaikolojia ambayo inajulikana kabisa, ni kwamba watu wanakuwa wanakula sana, milo yoyote anakula chakula kupita kiasi. Unapokula chakula kupita kiasi ni kwamba unaongeza sukari nyingi mwilini, unaongeza mafuta, unaongeza calories, unaongeza chumvi mwilini, na madhara yake ni kwamba unaweza kuongezeka sana unene, unaweza kuwa mnene sana na pia ukawa na hatari ya kupata magonjwa ya kisukari na magonjwa ya moyo, ambayo magonjwa ya visukari ya moyo yanaweza kukuletea changamoto ya afya ya akili, kwa sababu watu wenye visukari, wenye magonjwa ya moyo wanasumbuka sana na hofu, wanasumbuka sana na depression, wanasumbuka na moods na magonjwa mengine hata kupoteza kumbukumbu. Tabia nyingine ya ulaji mbaya ni tabia ya kujinyima chakula. Kuna watu ambao wana tabia ya kujinyima chakula sana, aidha anakula mlo mmoja au anakula chakula kidogo sana ambao wanajua hata shiba. Kwa jina la kitaalamu hii shida inaitwa anorexia nervosa. Ni shida ambayo iko sana nchi za magharibi, lakini kwa sababu dunia siku hizi ni kama kijiji, hii shida inaweza kuwa imesambaa dunia nzima na inawasumbua watu wengine mahali popote pale walipo. Ni ile tabia ambayo mtu anapenda kujinyima chakula kwa ajili ya kutaka kujikondesha, anataka kuonekana ana mwili mdogo, anataka kuonekana kama vile anavyotaka. Kwa hiyo aidha anakula mara moja au anakula chakula kidogo sana, hashibi. Na ni kwamba kwa kufanya hivyo anajinyima virutubisho mwilini. Alafu usiposhiba na ukijinyima virutubisho vya kutosha mwilini kwamba utapata utapiamlo. Ni kama vile tu watoto wadogo ambao wamekosa chakula bora au hawali chakula cha kutosha wanapopata utapiamlo. Hata watu wazima wanapata utapiamlo wenye anorexia. Your body starve your mind. Maanake ukikondesha mwili wako pia unakondesha ubongo. Kwa hiyo kumbuka hiyo, kama uli vizuri ni kwamba uharibu tu mwili, unaharibu pia akili, kwa sababu mwili kama mwili unavyohitaji virutubisho, akili pia, brain pia inahitaji virutubisho vile vile ili iweze kufanya kazi vizuri. Ni kama vile watoto wenye kwashiorkor na utapiamlo, jinsi wanavyoshindwa kuwa wana akili labda nzuri au kuelewa au kufanya nini. Hata mtu mzima kama umeamua kujikondesha kuwa na hiyo anorexia, pia hata uelewa wako unaweza kuwa unapungua, ile kufikiri kwako, ku make sense kunapungua sana, kwa sababu umeukondesha ubongo wako na haufanyi kazi vizuri. Kwa hiyo unakuwa umeharibu afya yako ya akili kwa sababu ya uchaguzi uliofanya wa kujinyima chakula kupita kiasi. Alafu tabia nyingine mbaya ya ulaji ni tabia ya kula vyakula ambavyo havina manufaa mwilini, ambavyo tunavitaga junk food. Hivi vyakula vina mafuta mengi, vina calories nyingi, vina chumvi nyingi, vina sukari nyingi. Sana sana vitakuletea unene, ugonjwa wa moyo, kisukari na magonjwa yanayofanana kama hayo. Na tunaona kabisa kula junk food kuna connection kubwa na concentration. Wanasema watu wanaokula sana junk food wanashindwa kufocus na vitu. Vyakula hivyo vinaharibu sana concentration. Alafu pia mood disorder pia ni kawaida kwa watu ambao wanakula sana junk food, wanakuwa pia nao wanasumbuka na moods na pia kumbukumbu pia vina connection pia na kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo tuangalie ulaji wetu, tule vizuri ili tuweze kuimarisha afya zetu za akili. Wasikilizaji, ni kwamba tuzingatie afya zetu. Tunafahamu kinga ni bora kuliko tiba. Usingojee mpaka unaumwa ndio ukamwone daktari. Make sure unafanya check up mara kwa mara, unaenda kukagua afya yako mara kwa mara ili uweze kuzuia magonjwa mengine ambayo unaweza ukazuia. Make sure unafanya mazoezi vya kutosha, kwa sababu unapofanya mazoezi unakuwa na afya kimwili na afya kiakili pia. Alafu make sure unakula chakula healthy, unakula chakula bora cha kutosha ambacho kinarutubisha mwili wako na akili yako ili kuepusha matatizo ya mwili ambayo yanaweza kukuletea matatizo ya akili. Kwa ushauri zaidi jinsi ya kuweza kucope na matatizo yote ambayo ya lifestyle, unaweza ukawasiliana na mimi tukaongea na nikakusaidia jinsi ya kuweza kucope nayo matatizo na kuendelea vizuri na afya yako ya akili. Asante sana.